Bwana, inakuwaje? Leo wanangu, leo nakuja na hii hapa hii. Unaona? Unakumbuka kwamba iko mabaharia sasa watu ambao tunapenda kusafiri nini? Unakumbuka kwamba kuna sisi Tanzania ama passport yetu ya Bongo au sio? Ina uwezo kuingia nchi 49 bila kuapply visa, bila kufanya visa application, yani kwamba anamaanisha kwamba ni free visa. Kwa mfano kwamba ishazoeleka kwamba Bongo wengi tunatoka Bongo tunaenda South Africa, kwamba inabidi uwe na passport, tuna yellow fever. Kwa hiyo kuna nchi zingine kama 49 na inasemekana ni zaidi ya 49. Umeona bwana kwamba sisi tunaingia ni free visa. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi ambazo zipo karibu sana na Amerika, kuna baadhi ya nchi zipo karibu sana na nchi za Ulaya, lakini hizi nchi ni visiwa yani, ushaona bwana. Sasa je, nataka nikupe elimu moja kwamba je, kule tunafika fikaje kwamba ni free visa afu mnyamwezi kwamba wewe yani habari za visa application hutaki afu unataka kuchomoka yani. Sasa sikiliza, mi kuna njia moja nataka nikupe, umeona bwana. Ukiwa kama unapenda safari ya kwamba wewe unataka kusafiri nini na una dream kwamba bwana mimi nitatoka toka vipi, ushaelewa bwana, ushajaribu mambo yote, ma visa application umefeli. Sasa kuna njia moja hii hapa ambayo mimi nataka nikupe. Kwa mfano nchi kama Bahamas. Bahamas kuingia kwa sisi Tanzania ni rahisi sana pale kuingia kwa sababu ni free visa, ila kutoka Bahamas kuitafuta Marekani au Miami pale ndo kuna kipengele. Ushanielewa bwana. Lakini kwamba haujui kwamba bahati yako iko vipi, kwa sababu pale hamna njia nyingine inayotumika, ni njia ya maji. Aidha upite kwenye maji au uchukue flight. Kwa hiyo njia ya flight inajulikana kwamba ni njia moja ngumu sana ambayo inahitaji document zote zimetimia kila kitu. Kwa njia ya maji ndio hiyo. Lakini kuna watu ambao wamejaribu njia hiyo wanalalamika kwamba bwana, njia ile kidogo pale kuna kigezo pale kati ya Bahamas na kuingia Marekani, kwamba jamaa anakuwa anataka hela ndefu sana, unaona bwana. Lakini kikubwa kwamba wewe ushatoka nyumbani ushafika pale. Kwa hiyo ukishafika pale unaweza mnyamwezi ukajichanga ukapata dili ukapiga piga pale ukatafuta iko kibunda ukalipa nyamwezi ukajikuta umeingia upande wa pili. Sasa sikiliza, kuna issue moja tena nyingine ambayo inakuja kuswala flight kwamba da, bwana mimi nipo Bongo. Kwa hiyo kama uko Bongo na kupo unatafakari da, bwana nataka niende kule, lakini hakuna ndege ya moja kwa moja ambayo inakufika Bahamas, ambayo inaweza kafika Bahamas, au hakuna ndege ya moja kwa moja ambayo inaweza kafika Dominica, hakuna ndege ya moja kwa moja ambayo inaweza kafika Antigua Barbuda. Ushanielewa? Hakuna. Kwa hiyo issue ya kufanya kwamba wewe hapo kama wewe kweli baharia una issue za safari, inabidi uwe unacheza na masuala ya flight, yani kwamba wewe daily inabidi uwe online unaangalia masuala ya flight. Sometime inaweza ikawa luck for you kwamba ukapata flight ambayo inafanya transit au unaenda kuchange kwenye nchi ambayo wewe hauhitaji visa. Ngoja nikupe kwa mfano. Kwa mfano sisi Ecuador ni free visa. Tanzania tunaingia Ecuador ni free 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 visa, nchi ya Ecuador. Ushaona bwana. South Africa sisi tuko ni free visa. Kwa hiyo sometime inaweza ikawa lucky kwamba uko Bongo unaangalia flight unakuta kuna flight inaenda Bahamas lakini transit unaenda kuifanyia South Africa. Kwa hiyo ina maana kama ukishakuta flight ya namna hiyo ama ndege ya namna hiyo, kwako wewe inabidi uichukue tu kwa sababu South Africa unaingia free visa, ushanielewa bwana. Ukishafika pale unabadilisha ndege straight to Bahamas, na hiyo inakuwa ni free visa. Kwa hautohitaji transit visa, hautohitaji kufanya kitu chochote masuala ya transit, yani kwamba wewe hapo inakuwa kwa kweli ni kuchange plane tu. Okay, acha hiyo. Kwa mfano tena labda unaangalia papa papa una check flight, ukishanielewa bwana, unapata labda flight ambayo inatoka Tanzania inaenda Ecuador, Ecuador labda ndio inaingia Bahamas. Kumbuka kwamba Ecuador hauhitaji visa, hauhitaji transit visa. Hiyo nao unaweza ukaichukua vile vile, mzee ukakata tiketi yako Bahama, ukafanya booking hoteli yako, ukabook kila kitu kule nini pap, tiketi yako go and return, Goma linatua Ecuador. Ukishafika Ecuador pale straight una change flight to Bahamas. Hiyo nao unahitaji transit visa. Lakini ndege hizo mara nyingi zinakuwa chache sana, afu inakuwa kipengele kuzipata. Kwa hiyo ni mtu ambaye inabidi daily wewe unakuwa una check tu kwamba hizi flight inaenda wapi, transit wapi, unabidi uangalie tu, kwa sababu hivyo visiwa vingi kwamba kwa mfano kama Bahamas, Antigua Barbuda, ile St Vincent na Dominica, ndege zao nyingi una change United States of America au unakuja kuchange UK, una change unakuja kuchange labda Ufaransa au Holland. Nyingi ndo zinakupa transit yake na kupo hivyo, hakuna ndege moja kwa moja. Lakini kwamba zipo ndege ambazo zinatoka South Africa zinaenda Bahamas, ila kwa hiyo kutokea Bongo inabidi uchange pale, lakini kidogo gharama inakuwa kubwa na tiketi kidogo inakuwa expensive. Kwa hiyo kwako wewe hiyo itakuwa imekusaidia, ushaona bwana. Kwa hiyo kama una kibunda chako wewe angalia hivyo pap, baada hapo jichanganye, ukishafika kule utajua ufanye nini yani. Lakini kwamba Elewa kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja easy kwenye maisha yako. Kila kitu inabidi ufight na kila kitu inabidi upambane. Make your dream kuwa kweli. Ushanaelewa bwana? Yaani fanya mpango dream zako ziwe kweli. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwa urahisi. Kwa hiyo hata kama ukitoka hapo mzee, ukifika kule ukaona bwana hii kuvuka boda ngumu, ukafika pale ukapigika nini, elewa kwamba hakuna kitu rahisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo utapambana, end of the day utapata njia na utavuka upande wa pili. Ushaona bwana? Mimi leo elimu yangu mimi kupona hapa ni hiyo tu. Kwa hiyo kama mtu yupo tayari nini, najaribu kucheki nini ile, kama kuna app fulani ya download ile cheap flight unaipata hata kwenye Play Store, kitu kama Play Store ile unaipata kwenye Play Store nadhani. Una download app yako ile cheap flight, unakuwa unaangalia flight tu kwamba unaandika tu jina la nchi, kama ni Bahamas, kama ni Barbuda, kama ni Dominica, kama sijui Antigua, kama St Vincent, yani unaangalia tu kwamba bwana, kama ni Ecuador unataka kwenda, ili kwa kweli iwe rahisi kuingia Marekani, kuingia Amerika, unakuwa unaangalia zile flight, je, zinapitia wapi, transit wapi. Lakini kuna flight ambayo bwana inapitia South Africa, kuna flight inapitia Ecuador, na ile nchi kwamba unahitaji visa hiyo, chukua mwanangu, unafika straight yani, kwa sababu kuna kwa hamna maswali mengi wala hamna vipingamizi vingi. Shaona. Lakini jua kabisa kuna kitu ambacho kinapatikana kiurahisi katika hii dunia, kila kitu inabidi ukipambanie. Kwa kama baharia, pambana, hakikisha kwamba unatimiza malengo yako. Mimi kwa leo yangu mimi ndo hayo yani. Hai, nawatakia siku njema guys.